Habari, habari, habari ndugu wadau. Naongea hapa nikiwa Nairobi, Kenya. This is Ernest Boniface Makulilo, EBM himself, na leo ninakuja kwenye swala moja ambalo watu wanataka kujua baadhi ya vitu vichache. Je, uombaji wa Green Card unakwendaje? Kawaida kila mwaka Green Card Lottery inafanyika mwezi wa 10, na mwaka huu imeanza siku ya JUMATANO tarehe 4 mwezi wa 10 na itaisha tarehe 7 mwezi wa 11. Ndio muda wa kufanya application. Na kuomba sana wewe uweze kuja kuomba na wewe uweze kuja kupata. Nina kituo Dar es Salaam, lakini na kituo Kenya, na vile vile nafanya online. Achana mambo ya vituo, achana mambo ya EBM. Whether unakuja kuomba kupitia mimi au uombe kupitia mimi. Video hii ni kukushawishi wewe uweze kufanya application ya Green Card Lottery. Kwa nini uombe Green Card Lottery? Na hiyo Green Card ni kitu gani? Hicho ni kitu cha msingi. Kwanza tuanze, uombe Green Card Lottery kwa sababu kuomba Green Card Lottery, ukienda kwenye website ya serikali ya Marekani ambayo ni www.dvprogram.state.gov, application ni bure. Ila sharti kubwa linakuja tu ni kwenye picha ambayo inatakiwa ina masharti mengi. Kwa hata kama ukienda kwa mtu ambaye anakuchaji hii service, mtu anakuchaji kwa sababu anaingia gharama za kupiga professional photo, kuedit na kuweza kusubmit properly. Iwe ni mimi au ni mtu mwingine atakuchaji katika mazingira hayo hapo. Ila we mwenyewe kama una simu ambayo ni nzuri, unaweza ukapiga picha mwenyewe na unaweza ukafanya application mwenyewe. Masharti kama ukitumia simu inabidi ufanye vitu vifuatavyo. Kwa mfano, mwenye iPhone au Samsung zinafanya vizuri sana. Usipige picha kwa kutumia front camera, piga picha kwa kutumia back camera, kwa sababu hii inakupa picha ambayo ni clear zaidi. Usipige selfie, mpe mtu akupige picha. Na ukipiga picha usipige kwa namna hii hapa. Ukipiga namna hii hapa inakuwa ni nzuri zaidi, inaweza kukusaidia kuweza kufanya editing baadaye katika mazingira yale pale. Usikae karibu sana na mpigwa picha. Hakikisha jua au kama ni light inakuwa ni mbele yako na sio nyuma yako, ili kusiwe kuna kivuli na vitu vinginevyo. Kwa hivyo ni vitu vya kwanza kwenye masuala ya picha. Usitumie picha uliyopiga mwaka jana. Haijalishi kama ni mtoto, hata mtoto kama na siku moja lazima naye apige picha. Kwa tuachane na masuala ya picha, hiyo ni kitu kimoja tu, kitu kidogo. Lakini ni kwamba green card hii ina faida gani kwa maisha ya mtu wa kawaida? Unaona? Sasa faida yake ni zipi? Kwa nini tunazungumza green card, green card, green card? Yes, ile kadi ni ya rangi ya kijani, lakini ile kadi ni kitu gani? Ile kadi ni maana yake ni permanent residency status of the United States of America. Kila mtu au kila nchi inayo hiyo status. Ila kila nchi wanaita tofauti. Ukienda Canada wanafanya kama PR, permanent residence. Marekani ni name yake ni green card. Lakini nchi zingine wanakuwa nazo na status nyinginezo wanavyozijua wenyewe. Kwa hiyo ukipata green card haimaanishi kwamba umeukana uraia wa nchi wako. Green card maana yake ni kwamba unakuwa permanent residence. Maana yake ni kwamba baada ya kupewa ile pale, maisha yako yote kamwe hutokuja kuomba tena visa kuingia Marekani. Huhitaji ile visa, huhitaji kibali cha kwenda kuishi tena Marekani, huhitaji kibali cha kusema kwamba niweze kupata kazi. Green card by itself ndio work authorization ambayo unaruhusiwa kufanya kazi to any employer without restrictions. Kumbuka unapokuja Marekani kwa visa aina nyingine yoyote ile pale, tofauti na green card au kuwa raia wa Marekani, inakuwa na masharti. Kwa mfano, ukija kama mwanafunzi international student F1, unakuwa na masharti kwamba lazima ufanye kazi on campus 20 hours per week, lakini ukitoka pale unataka ufanye kazi masaa, skuli shule ikifungwa unaweza kufanya kazi masaa 40, lakini uko restricted where to work, how many hours to work. Ukija kama visitor huruhusiwi kufanya kazi. Haya, ukija kama vile work visa unatakiwa kufanya kazi to only your employer na masaa fulani, na ukifukuzwa imetoka, unatoka urudi nchini kwenu ndani ya masiku 60. Kwa hiyo ni kwamba hizi visa nyinginezo zote zina masharti fulani ambayo yanakupa restriction kadhaa, lakini ukiwa na permanent residence, maana ufanye kazi usifanye kazi, uishi jimbo lolote utakavyojijua, uombe kazi kampuni yote ile pale, ufanye kazi masaa iwe ni 24 yote, ni jukumu lako, ni wewe tu. Lakini haya mengine unapewa kufanya kazi masaa 20 au 40 wapi na masaa wapi, au masharti mengi sana, lakini green card hicho kitu cha kwanza hauna. Sasa kuna watu wengine wanaweza kusema bwana, mimi tayari mimi na maisha mazuri, mimi nina nyumba, mimi nina shamba, mimi nina biashara yangu, mimi nina kazi nzuri, kwa nini niombe green card lottery? Sometimes sio kwa sababu yako wewe. Mmoja unaweza kuwa unaomba kwa faida ya watoto wako. Elimu kuanzia chekechea mpaka high school ni bure. Kwa watoto wanaweza kupata hiyo fursa. Lakini unaweza kaamua bwana, mimi nataka nifanye biashara. Ukiwa na green card, maana anytime unaweza kupanda ndege ukaenda Marekani, ukachukua mzigo wa biashara ukaleta Tanzania, ukaleta Kenya, ukaleta Uganda, ukaleta Madagascar, ukaleta wapi.
Ukafanya biashara bila usumbufu wote ile pale. Kwa kuna faida ile pale. Na sio lazima kuwa na green card lazima uishi Marekani. Sio kila mtu anaishi Marekani. Ila kama kuwa nje ya Marekani, mtu mwenye green card hatakiwi kuishi Marekani nje ya miezi, yani kwa miezi 6 mfululizo. Ukiishi miezi 5 na nusu, ukapanda ndege ukarudi Marekani ukakaa wiki moja, that's good. Alafu unaondoka tena. Au unaweza ukaomba kitu kinaitwa ruhusa ambayo tunasema ni advance parole. Ukiomba ruhusa maana yake ni kwamba unaruhusiwa kukaa, unaweza kukaa miaka 2 nje ya Marekani. Kwa hiyo omba, sio lazima ukae Marekani. Na wala haimaanishi kwamba kila mtu anataka kwenda Marekani yuko desperate, maisha yake ni magumu. Hapana. Kuna watu wengi sana wana permanent residence za nchi nyinginezo, inakupa ile freedom. Tena basi ukiwa mzee ndio nzuri zaidi, kwa sababu assume umeugua, medical condition, medical situation, medical facilities sio nzuri nchini kwako. Unaweza kuwa uko Marekani, unapanda ndege unaenda Marekani kutibiwa, unarudi zako nchini kwako. Kwa hiyo vile vile angalia matibabu yako yanakuwaje. Lakini ukiachilia hayo mambo yote, unaweza kama kusema mimi naishi hapa Kenya, naamua kuishi hapa Tanzania, naamua kuishi hapa Uganda. Lakini kumbuka, kwa sababu wewe una green card unaruhusiwa kufanya kazi to any employer how many hours you want. Na advantage mojawapo ya COVID-19 au pandemic ni kwamba ni kuruhusu watu wengi kufanya kazi from home. Hicho ndio kitu kikubwa. Sasa kufanya kazi from home maana yake ni kwamba unaruhusiwa kufanya kazi tukiwa uko Tanzania, unafanya kazi ukiwa kwa Kenya, kufanya kazi kutoka nchi yote kwa sababu ni online. Technique ni hii hapa. Unafanya kazi kuanzia saa 10 mchana mpaka saa 6 usiku. Kwa sababu kwa masaa au itegemea na majimbo na majimbo, lakini unaweza kufanya kazi mchana mpaka usiku, unafanya kazi mchana mpaka usiku, alafu maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo utakuwa unalipwa hela ya Marekani kama dola 15, dola 20, dola 30 kwa saa, lakini unaishi Afrika. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia kingine. Kwa hiyo sio lazima uishi Marekani kuweza kusurvive, unaweza ukaishi nchini kwako. Kwa hiyo usianze kuwaza kwamba bwana, mimi nikishika green card sitaki kwenda kuishi Marekani. Unaweza ukaishi katika nchi yako na ukafanya kazi katika nchi yako, lakini unafanya kazi kwa masaa Marekani, work from home. Hiyo ndio advantage. Take advantage hivi vitu. Kwa hiyo sio kwamba mtu anachukua green card basi iko desperate au mambo gani. Unafanya kazi ya dola 500, unafanya kazi ya dola 1000 nchini kwako. Unaweza kaenda kukaa nchini kwako ukafanya kazi ya dola 3000, dola 4000, dola 5000. Kwa green card ina faida kubwa sana, kubwa sana ndugu wadau. Ombeni, ombeni, ombeni. Hii ni bahati nasibu. Hakuna guarantee kama utapata. Lakini what are you losing? Ni kuomba. You have nothing to lose. Ukipata unashukuru, ukikosa maisha mengine yanaendelea. Kwa hicho ni kitu kimoja nakwambia, kuna faida kubwa sana za hii green card. Kuhakikisha unaweza kuomba na kuweza kufanya application mwezi wa 10. Unapoomba wewe, usishie kuomba wewe. Waambie ndugu zako, ambie rafiki, ambie majamaa, classmates wengine. Share hizi information. Hata kama na wenyewe waweze kuomba. Wewe ukikosa wengine wanapata. Watu wangapi wanashinda? Matokeo kutoka mwaka huu mwezi wa 5 wameshinda watu 143,000. Kwa Kenya wameshinda watu 3,760. Kenya wanaongoza katika nchi za katika Afrika, katika top 10 countries, Kenya ni nchi ya 4 ya 5. Kwa sababu Kenya imeshinda watu wengi, kwa sababu Kenya wanaomba watu wengi. Tanzania ndio sasa hivi tunaanza baada ya kupiga kampeni kubwa sana. Mwaka jana tumefanya kampeni kubwa sana kuamsha watu wengi. Kwa mara ya kwanza tumepata watu 348. Tulikuwa tujai kufika watu 200 kwa muda wa miaka zaidi ya 10. Mwaka jana ndio kwa mara ya kwanza tumefikisha watu 348. Watu wameweza kuamka, watu wameweza kujaza. Kwa tunaamini kabisa kwamba mwaka huu tutafika tu 1000 kushinda. Kwa ili waweze kushinda watu wengi, inabidi watu wengi waweze kuomba. Mfano tu, kwa nini watu wanashinda nchi moja wengi kuliko watu nchi nyingine? Chukua kitu mfano huu hapa. Kuna kikapu. Hichi kikapu kina mipira. Hii mipira ina rangi mbili. Mpira ya kwanza iko mipira 10 ya rangi nyeupe. Alafu mipira mingine iko 100 ya rangi nyekundu. Umeichanganya. Alafu unachukua mask unajifunika, unachagua mpira mmoja. Je, what is the probability ya kuchukua mpira mweupe versus probability ya kuchukua mpira mwekundu? Kwa sababu mpira nyekundu na red ball ni ziko nyingi sana, utashinda kwa rangi nyekundu. Kwa the same way, kwa kuna Wakenya 500,000, alafu kuna Watanzania 5,000, Wakenya watashinda wengi. Kulikuwa kuna Wagana 300,000, alafu kuna Waganda nani 10,000, Wagana watashinda wengi kuliko watu wa Uganda. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa kwamba the more you apply, the more you have more chances of winning in that country. Kwa hiyo shawishi wa rafiki zako, shawishi watu wengineo waweze kwenda kuomba. Hii ni bahati nasibu, hakuna ujanja wote ule pale. Haina maana kwamba ukimwambia rafiki yako atashinda au utoshinda. No. Mungu kama anataka kushinda, hata ukiapply watu bilioni 1, kama ndio mshindi, bahati nasibu ni ya kwako, ni ya kwako tu. Kwa nenda fanya chini juu uweze kuomba.
Yes, sisi tuna kituo cha kuwasaidia kujaza watu, lakini sio lazima utumie kituo chetu. Lengo kubwa ni information, watu wengi waombe, aidha kupitia sisi, isiyo kupitia sisi, ila kubwa watu wengi waombe. Hicho ndio kitu tunachokitoa kama hamasa na wewe uweze kufanya application as soon as possible. Usisubirie siku ya mwisho. Utakavyoomba wewe, hakikisha na your spouse, husband anaruhusiwa kuomba na wife anaruhusiwa kuomba. Mkishinda hizo ndio sema ni double chance. Hakikisheni mnafanya haraka sana katika ujazaji wa Green Card Lottery, na kipindi hiki tunataka kuona washindi wengi kutoka bara la Afrika. Asanteni sana. Until next time, this is EBM. Until next time, bye bye.